Aina hii ya pili yani aina ambayo isiyokubalika kisheria. Lakini aina ya tatu yenye mahusiano na hii ni aina ambayo sasa wanaeleza ahlul ilmi ni ile iliyozushwa ikaongezwa ndani yake alqurba, kwamba sasa aina hiyo ukiimba hata kwa sura hiyo ambayo ni haramu, kwa sura niloitaja, hata ikiambatana na ala za malahi, twari, nzumari, basi huku ni kujikurubisha kwa Allah. Na hii ndio hiyo mnaita samaa, inaitwa samaa. Sasa ni aina imezuka, na hii imezuka kwa masufi. Masufi ndio watu wenye mambo haya, kusanyika kwenye mikusanyiko ya maulidi na mikusanyiko mingine, wanakaa wakazipiga dufu, wakapiga na nzumari na waimbaji maalumu, si kila mtu, wakawa na wenyewe ile ni qurba, wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili limeongezeka. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fahaulai dhullalun biittifaqi ulamai almuslimin, hawa ni wapotevu kabisa kwa makubaliano wanawazuoni wa Kiislamu. Wala yaqulu ahadun min a'immati almuslimin, na hakuna yoyote katika maimamu wa Kiislamu anayesema inna ittikhadha hadha dinan wa tariqan ala Allah ta'ala, kwamba kufanya njia hiyo kuimba na kucheza na kupiga dufu na nzumari, kwamba eti huu utaratibu ni dini na ni njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakasema kwamba hii ni amrun mubah, jambo lenye kufaa. Hakuna alosema hivyo, bal man ja'ala hadha dinan wa tariqan ila Allah ta'ala, anasema Ibn Taymiyyah, atakayefanya kwamba hii ni njia ya kuelekea kwa Allah, fahuwa dallun mudhillun mukhalifun liijma'i almuslimin, mtu huyo ni mpotevu mwenye kupoteza watu, amekhalifu ijmaa ya Waislamu. Kadhalika anasema al-Imamu Ibn al-Qayyim, la yubihuhu ahadun min almuslimin, hakuna yoyote anayehalalisha jambo hilo katika Waislamu, wala yastahsinuhu, na wala hakuna aneliona jambo hilo ni zuri, illa man khala'a jilbab alhaya, isipokuwa wale waliovua vazi la haya, wasiokuwa na haya, wa dini, na vazi la dini, an wajhi, aliovua kwenye uso wake, wajahara Allah wa rasulahu wa dinahu wa ibadahu bilqabih, na akazungumza kwa sauti pana kumzungumzia Allah, kumzungumzia mtume na kuizungumzia dini yake, bilqabih, kwa mambo mabaya, wa samai mithli hadhihi al-umur, na kusikiliza mambo kama haya, qubhuhu mustaqirrun fi fitari annas, ubaya wake ni jambo lenye kupatikana katika maumbile ya watu wale wenye maumbile salimu. Na maelezo yako mingi mengine nitayasoma katika kipengele cha raqs na dufu. Nitasoma maneno mengine kwenye kipengele cha dufu na raqs. Kwa ujumla mpaka hapa tumeona kwamba mziki ni haramu kwa maana ya music au almusiqa, na tumeona alghina, nyimbo zinazofaa ni nyimbo tu za kawaida zinazoimbwa katika sura ya kushajiisha labda kazi, safari, kuwatuliza watoto walale na mengineyo, uchungaji baharini, labda watu wanasafiri. Ni nyimbo kwa maana ni kuimba kwa kawaida, kwa ada, kusikokuwa na talhin wala tamtit wala taksir wala naghamat wala iqaat. Hakuna haya mambo, hakuna. Ni nyimbo za kawaida, na hizi kila mmoja anafahamu. Tukisema hivi, kila mmoja anafahamu. Watu wenye kazi ngumu wanajua, watu wa mashamba wanajua, watu wana nyimbo zao nyingine za kikabila ambazo zinaimbwa katika sura ya ada ya kawaida. Hakuna takalluf wala sio fani na sanaa maalum. Hayo tutakuja kufika mpaka katika anashidi za mabwana mahizbi na wengineo wanaoimba anashidi. Tutakuja kufika pia utaona maneno ya wanawachuoni.
Imekuwa sanaa maalum, watu enda studio, mtu aekti, ana mtoto, ana hivi, afanya mazoezi, atroti huku watu waimba. Hakuna utaratibu huu, wala hazikutumika katika njia ya tarab, njia ya anasa anasa na kudumbwizana dumbwizana, hem tudumbwize kidogo hapa. Haikutumika katika njia hizo kitazama. Kwa hiyo nyimbo ya aina hii iliyoepukana na haya ya talhini na mengineyo niliyoyataja, lakini pia ikiepukana na kutaja fawahish, mambo machafu na muharramati, kusifia wanawake, pombe, hizi nyimbo hizi ni halali, ni halali, na ni jambo ambalo wanawachuoni wamelitaja vizuri kwa akwali nyingi, lakini tumetosheka na hayo tuliyosema. Ama hii aina ya pili ambayo ndani yake kuna kutakallaf, kuna kujilazimisha na kujifanyisha, kuna kunyanyua sauti, kule kunyanyua au kurefusha kumepituka ada na desturi na kawaida, kuna kushusha, kuna kupanda, kuna kulegeza, kuna kutoa besi, kuna kukata maneno au kukata herufi moja inakatwa ile, kuna sauti namba moja. Hii ni sinaa ya watu wa muziki, na huu utaratibu haukuwepo inda salaf, mambo yamezushwa, na hili ni haramu. Na kadhalika na ile samaa ambao watu wengine wameijalia ni qurba, pia ni haramu, na kwa bahati mbaya imeambatana na zile alatu za almalahi almaazif ambazo pia ni haramu kwa ijmaa ya wanawachuoni, isipokuwa tumesema nini? Isipokuwa dufu, isipokuwa dufu kwa wanawake, isipokuwa dufu kwa wanawake, tena katika minasaba maalum. Na wanawachuoni wana istidlali nyingi sana wastadili. Tutaanza kutaja dalili. Dalili nitachukua moja au mbili tu, sio zote. Na wanachuoni wamestadili na zaidi ya aya 6, lakini aya moja itatosha katika sura Luqman. Allah anasema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmi wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Kuna baadhi ya watu wanaonunua lahu, pumbao la mazungumzo, ili wawapoteze watu katika njia ya Allah pasi na ilmu, na kuifanya ile njia ya Allah ni huzwa, ni upuuzi na upumbavu. Ulaika lahum adhabun muhin, watu hao wana adhabu yenye kudhalilisha, adhabu ya kunyongesha kabisa. Aya hii wamefasiri ahlul ilm wakiwemo masahaba kama Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema huwa wallahi alghinau, neno ile wa minan nasi man yashtari laha wal hadith, ameapa kwamba hii ni ghina, ni ile nyimbo ya sampuli ya pili niliyoitaja ambayo inaimbwa kwa talhin wa tamtit wa tarab na mengineyo wa naghamat. Hii anasema ndiyo makusudio ya aya. Vile vile kuna kauli nyingine nyingi za wanawachuoni katika hilo na aya nyingine. Nitaondoka hapo, nitakwenda katika sunna. Mtume anasema katika hadithi mahitaji al-Imam al-Bukhari na wengineo min ahli sunan, kutoka kwa Abi Maliki al-Ash'ari radhiyallahu anhu kwamba yeye amemsikia Mtume anasema, la yakunanna min ummati qaumun, watapatikana katika umma wangu watu yastahillun alhira, wanahalalisha alhira bimaana alfarj tupu, walharir na hariri, walkhamra na pombe, walmaazif na maazif. Kwa maazif ndio alatu almalahi, ndio alatu almalahi, au wengine wanaziita alatu almusiqa, ala za mziki. Zatosha hadithi hizi mbili, na wamenukuu ijmaa ya uharamu wa mziki au nyimbo zinazoimbwa kwa takalluf, kwa kujilazimisha na kufanya sanaa maalum za kurefusha sauti na kushusha na mitetemo ya sauti mbalimbali na mirindimo na mahadhi Na tones mbalimbali na vocal hii namba 1 2 3. Wamenukuu ijmaa wanawachuoni zaidi ya 20 kwamba kuna makubaliano ya wanawachuoni katika uharamu wake, na wako waliokhalifu ijmaa lakini hawakubaliwi, yani si watu wenye kuzingatiwa, ni masufi wako wakubaliwi, na wako ambao wengine wamekhalifu, lakini kwa sababu ya sababu wameona hadithi tuliyoitaja katika Bukhari, wako waliona ni hadithi si sahihi, hali ya kuwa ni hadithi sahihi, lakini kwa ujumla kuna makubaliano ya wanachuoni. Sasa neno maazif ambalo ndio limetajwa katika hadithi sahihi, hadithi ambayo haina shaka katika kusahihi kwake, ndio neno lililosema maana yake ni alatu almalahi, ni alatu almalahi. Na hii ni kwa mujibu wa ulama wa lugha, kama katika as-Sihah, katika Qamus wal-Misbah al-Munir na nyingine katika wanaochuoni. Ibn Taymiyyah amefanya taarifu yake katika Majmu' al-Fatawa, kwenda kadhalika Ibn al-Qayyim katika Ighathatul Lahfan pia ameyataja, ukienda kwa Ibn al-Athir katika An-Nihaya, ukienda kadhalika katika kitabu Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat ya Imam an-Nawawi utakuta taarifu hiyo, kadhalika inda al-Imam adh-Dhahabi katika Siyar na wengineo katika wanaochuoni wameeleza maana ya maazif ni alatu al-malahi au alat al-musiqa. Nimezitaja kule aina zake kuu nne, zipo za kupuliza, zipo za kugonga, ziko za kuambwa, ziko za hivi. Hizo zote ni alatu malahi, ni haram isipokuwa dufu. Anasema al-Imam al-Baghawi, wattafaqu ala tahrimi al-mazamiri wal-malahi wal-maazif, wamekubaliana. Al-Imam al-Baghawi anasema wamekubaliana wanawachuoni, haya ameyataja katika Sharh Sunna ya al-Imam al-Baghawi, wamekubaliana wanawachuoni, sikizeni vizuri, wamekubaliana wanawachuoni. Sharif Bedhi, Muhammad Bedhi si katika maulama wa Kiislamu, hata kama watamtukuza, si katika ulama wanaotegemewa wa umma huu. Umma umepita maulama, sichezee watu kwa labda watu hawajui tarehe za maulama. Maulama wamepita katika umma huu, kina al-Imam Tabari, kina al-Imam al-Qurtubi, kina Ibn Salah, hawa ni aima maimam bila munazi. Wamekubaliana al-Imam al-Baghawi maulama. Tazama tafsiri ya al-Imam al-Baghawi alafu tamjua huyu ni alim. Sharif Bedhi alete kitabu chake kimoja, mtazame al-Imam al-Baghawi katika Sharh as-Sunna, utamjua kwamba huyu ni alim min al-ulama. Tuache maulama kwa watu ambao wameandaliwa tu ili waonekane watu labda wana elimu sana, tuache maulama. Anasema wattafaqu ala tahrimi al-mazamiri wal-malahi, wamekubaliana wanawachuoni juu ya uharamu wa mizumari nai hizi wanaozipiga katika samai zao. Wamekubaliana wanawachuoni wale ambao wanazingatiwa ni watu wal ijma', watu wa ijma'. Hata aseme yoyote yafaa katika hawa, si katika ulama al-mu'tabarun. Wal malahi wal maazif. Anasema al-Imam Ibn Qudama, alatu lahw, alat vyombo vya pumbao, watumbur, tumbur ni gita, wal mizmar na mizmar, alat, asema hizi ni ala lilmaasiya, ni ala za maasiya, bil ijma'i, kwa makubaliano ya wanawachuoni, kwa makubaliano ya wanawachuoni, kubaliana. Na maneno ni mengi ya wanawachuoni wa kishafi wa kadha, yako mengi maneno ya wanawachuoni juu ya uharamu. Sikiliza al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ikiwa hawa labda ni wa karibu, alafu sijui utawakusanya wanawachuoni wangapi ambao wanaweza wakafikia katika zama hizi kufikia elimu ya al-Imam Ahmad. Suila ani dufuf, al-Imam Ahmad ameulizwa kuhusiana na dufu, faqala laysa ad-dufufu min amri al-muslimina fi shay'in, dufu si katika mambo ya Waislamu kwa chochote yani. Sikiliza al-Imam Ahmad, alafu wewe acha maneno ya al-Imam Ahmad, sikiliza maneno ya Sharif Bedhi na mwingineo.
Katika masharifu zako na mashekhe zako, si katika jambo la Uislamu kwa chochote. Wa ashabu Abdullah ibn Mas'ud kanu yushaqiqunaha, na wale wanafunzi wa Ibn Mas'ud walikuwa wakiachana yale madufu, kiatia visu. Tukasema kwamba jambo hili istithna yake ya dufu imekuja kwenye nini? Kwa wanawake tu katika minasaba hiyo walioruhusiwa. Lakini salafu walikuwa wakitazama hivi vitu, dufu, ngoma, vitu gani, ala, mizumari, magita, hayo yote ni haram kwa makubaliano ya maulama. Endelee kusoma au yauza tosha hizo. Anataka haki ya tosha maneno haya. Sio taka haki hata umsomee wiki nzima maneno wanachuoni. Yeye akashika neno la shekhe wake tu wa tariqa. Na bwana mmoja alisema shekhe aliyekaa miaka 40 kwa shekhe wake chini ya mwembe, aseme tayari kuingia na shekhe langu motoni. Nitamwambia Shekhe Ali, kumbe haya mambo yalikuwa ni haramu lakini hunambii. Yaani wakati wetu asema ni yuko na shekhe wake motoni. Sauti zipo, si mambo ya labda ya kutunga, sauti zipo. Na namstiri huyo shekhe. Tuna hali mbaya sana katika hii jamii. Kama si Allah subhanahu wa ta'ala kisha hii da'wa ya sunna, sijui tungekuwa tuko wapi. Allah mwenyewe ndio a'lam. Haya, nikitoka hapo niingie kwenye uharamu wa nini? Wadufu au ndio? Mpaka hapa tumeelewa kama mziki haramu, si ndio? Na nyimbo inayofaa ni aina moja tu, si ndio? Tumeelewa. Kwa kama mkotizi na nini vijana na nini, mna nyimbo za kuhamasishana zile, sawa, yajuzu madamu zimeepukana na mambo ya fawahish wal muharramat. Ama tena kuingia studio na nini, mkenda bichi hivi, sauti namba 1 na 2, haya mambo ni haramu. Sasa dufu kama nimeigusia tu hapo ya maneno, lakini ilikuwa ni katika kutaja zile aina za ala. Lakini tukija dufu sasa, jambo ambalo jamii kubwa tunaoishi, dufu limeonekana ni halali tu, wanaume wanapiga, na siku za ihtifali hizo za mawalidi mbalimbali mpaka za kitaifa. Sababu kwa bahati mbaya nchi yetu imeadopt au imechukua msimamo wa kuona kwamba kuna sherehe za kusherehekea mazazi ya Mtume na zikaitwa Maulidi Day, na watu wakawa wanapumzika. Sisi japo Sharfu Beidh anasema man antum hatta antakuna indakum indu, nani nyinyi mpaka muwe na hiyo sisi?
Kwanza faa wewe, kisha ujue mambo hayafai. Wewe hufai, wewe mgonjwa, huna ilmu. Hii ni ugonjwa mkubwa. Kama tusema ule ubaiti tusema yaquluna hadha indana ghairu jaiz, tusema hili kwetu halifai, hili kwetu halifai. Faman antum, nyinyi kina nani? Hata yakuna lakum indu, mpaka muipate hiyo kwetu. Hiyo kwetu ni wale wanaokuwa. Wewe huna kwenu wewe, hata ukasema ni kwetu halifai.
Ahlu sunna kwa mujibu wa kitabu na sunna, hakuna sherehe ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakusherehekea Mtume mwenyewe, wala hakusherehekea salaf, masahaba, wala tabi'un, wala aimmatul huda. Huwezi kumkuta Imam Shafi'i wala Imam Malik wala Imam kadha. Na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wafikishe hawa watawala wetu wafikie kuielewa sunna, na waelewe watu wa sunna, hususan wasalafiyun, uelewe hakuna mambo haya. Sasa kwenye hizo maulidi, dufu imekuwa ni kitu cha kawaida, magita, mazumari, na kuna magoma mpaka ya kukita, si dufu sasa, ile misondo ambayo hata kwa mwanamke akichukua msondo tu haramu. Yaani yule mwanamke aliyoruhusiwa karuhusiwa dufu tu kwa maana ya twari, tena lile twari lisokuwa na vile vibati, likiwa na kibati pia haramu. Kwa ni dufu kwa maana twari tupu lisokuwa na vibati.
Sasa hizi dufu za leo za hawa wanaopiga wanaume, kwamba kule kupiga wanaume haifai, pia na vibati vimo. Yaani wewe ukiwa mtu wa sunna utajua kwamba sunna ni nuru sana, sunna ni neema. Umhimidi Mola wako. Na kama bado una wasiwasi na hii sunna, ingia kwenye sunna sasa hivi. Sasa hivi kama upo msikitini humu wewe una wasiwasi, ingia kwenye sunna. Alafu kama una maswali yako yote waulize mashehe wa sunna. Tata zako zote watakujibu mashehe wapo. Lakini sunna ni neema min ni'amillah tabarak wa taala, hususan katika zama hizi za fitna. Anasema Allama Ibn Baz, nitaanza na mwanachuoni wanamuita mwenyewe huyu Bedhi, pia ana maneno magumu sana kwa Ibn Baz, amuita Muwahabi. Ndio maana wakati mwingine na sisi pia tuna maneno wakati mwingine magumu tunayatumia, wengine watu pia wasikia hapana, ana maneno magumu huyu. Hivi hamuwaoni walipokuwa na maneno magumu dhidi ya maulama? Na maneno magumu sana. Ziko ukitizama katika YouTube awazungumziao mawahabi, na maneno magumu na fakhar fulani hivi. Anasema Ibn Baz, ad-dufu fima ذكر العلماء أنه الطار الذي يكون له وجه واحد. Dufu ni nini? Dufu ni tari. Wametaja wanachuoni wanasema dufu ni tari ambao lina wajhu mmoja tu, wa wahidul wajhi thani maftuhun, na ile sura ya pili upande wa pili uko wazi, yastamiluhu an-nisa'u fil a'ras. Yani hata wale wanaochuoni wa lugha wakitaja dufu wanasema yastamiluhu an-nisa'u, dufu wanalitumia wanawake fil a'rasi, katika harusi na minasaba ile iliyoruhusiwa. Au inaitwa dufu, pia inaitwa ghirbal, inaitwa ghirbal. Ukisoma katika Fathul Bari pia amekuja maelezo haya, ameyataja pia al-Imam Shawkani kwamba dufu ni malahi mudawwarun jilduhu min riqin abyad na'im fi ardihi salasilu yusamma at-taru lahu sawtun yutribu lihalawati wa naghmatihi wa hadha la ishkala fi tahrimihi. Anasema al-Imam Shawkani mwenye Nailul Awtar, anasema hili dufu twari hili hakuna ishkal, hakuna mushkeli wowote katika uharamu wake. Ama neno la Imam Shawkani. Ama neno mengine si unaona kama staha kuyasoma. Al-Imam al-Hafidh, wala tumnukuu kwa sababu huyu ni mshafi, Ibn Hajar ni mshafi'i huyu. Hawa sio wanasema madhhabu ya kishafi, anasema wala yalzam min ibahati ad-darb bid-duf fi al-ars wa nahwihi ibahata ghairihi min al-alat kal'ud wa nahwihi, wala hailazimu kuhalalishwa kupiga dufu kwa wanawake, yani katika harusi, uhalali wa kuhalalishwa ala nyingine. Manake ameruhusiwa mwanamke ni dufu tu, si kitu kingine. Ngoja nisome maneno ya Ibn Taymiyyah, japo wao Ibn Taymiyyah ni muwahabi au sio? Muwahabi, lakini Ibn Taymiyyah huyu katika maulidi wamestadili naye, maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa. Fungueni maqataa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kasema kama haya ni haramu, mbona makosa nidhamu? Kando kando mwasimama mwasikiliza utamu. Au hamjaisikia hiyo kasida? Wenyewe akiimba maulidi si bidaa, au si? Ibn Taymiyyah si kweli kwanza. Hajasema hivyo Ibn Taymiyyah. Sasa sikiliza maneno ya Ibn Taymiyyah, alafu ndio utajua kwamba wale sio wa kweli. Ibn Taymiyyah anasemaje? Wa bil jumla, na kwa ujumla, qad ulima bil ittirar min dini alislam, imefahamika bil ittirar, yani kwa sura ya ulazima, haihitaji bahthi wala haihitaji nadhar wala haihitaji al-istiqra, haihitaji research. Elimu ya jambo hili, anasema Ibn Taymiyyah, ni ilmun daruriyun fi din. Anasemaje? Anna nabiyya, kwa bwana mtume, lam yashra' li salihi ummatihi, kwamba mtume hajaweka sheria kwa watu wema wa umma wake, wa ubadihim, na wale wenye kufanya ibada, wa zuhadihim, na wale wanaoipa nyongo dunia, An yajtami'u ala istima'i al-abyat, kukusanyika wakasikiliza beti, yani ushairi almulahana unaoimbwa kwa kurefusha sauti na kushusha. Kwa haya maneno mtaona yote niliyosema pia yamekusanywa kwenye maneno ya Ibn Taymiyyah. Zile beti ushairi hilo, anasema Ibn Taymiyyah haijapokelewa wala haiwi kwamba mtume aliwahi kuweka sheria hiyo. Ma'dharibi bil akuf, pamoja na kupiga yani viganja, kwa maana kupiga kofi, au dharbi bil qadib, au kupiga qadib ni miti kama vile mianzi, kupiga mianzi zikana kofi au miti fulani watu wapiga. Mambo ya kizamani zamani ilikuwa bado haya mambo hayaja advance vizuri, hayajaendelea. Au duf, au kupiga dufu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaweka sheria hiyo kwa watu wema wa umma wake au wafanya ibada au zuhad, hajaweka sheria hiyo. Walam yubih li ahadin, na wala hakuhalalisha kwa yoyote, an yakhruja an mutaba'atihi, aache kumfuata mtume, wattibai ma jaa bihi, na kuacha kufuata alokuja nayo mtume, min alkitabi, kutoka kwenye kitabu, wal hikma na sunna, la fi batinin, si ndani yake huyo mtu, fi batini al-amr wala fi dhahiri, wala li'ammi wala li khas. Hakuna aloruhusiwa aache kufuata kitabu. Ibn Taymiyyah alikuwa anazungumza katika ile maaraf ya jamii kama tunaishi nayo. Kuna watu yani wao ni mabwana wakubwa, masayidi, kwa wanaona kauli zao wakisema watu wote watakiwa wafuate. Ndio anasema mtume hajahalalisha uache kufuata kitabu na sunna ndani ya jambo au dhahiri ya mambo, hajahalalisha, si kwa mtu amu wala khas. Haya maneno ya am na khas, kama mnakumbuka kwenye mambo ya tasawuf kuna vitu kama kuna watu ni khawas, watu maalum, hao wana uwezo wa kufikia level ya ibada wakaacha kufuata sheria. Ndio maana hata Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab katika Nawaqidul Islam ametaja atakayeitakidi kwamba yafaa kuacha sheria ya mtume kutoka nje ya sheria ya mtume kwa hoja eti yule Khadhar na Musa kule, Khadhar aliacha kufuata sheria ya Musa akastakili kwa sheria yake, huyo amekufuru kwa makubaliano ya wanachuoni. Kwa nini wanachuoni wanataja katika mujitamaa kama huu wenye huu usufi, khurafati, usharifu, walii? Sababu kuna watu wanaona kuna level ya uwalii waweza fika, wewe sheria si lazima kufuata. Kama vile Musa na Khadhar, kwamba yule Khadhar yule hakufuata sheria ya Musa anasema, na Khadhar wanasema hakuwa mtume, alikuwa ni walii. Kwa walii aweza fikia daraja akawa ana elimu na ni mbora kuliko nani? Mtume. Akawa halazimishi walii kufuata sheria nani? Ya mtume, kama vile Khadhar hakulazimishwa kufuata sheria ya nani? Ya Musa. Hii ndio istidlali batil. Ndio maana unaona Sheikh Muhammad bin Abdullah, kwa sababu aliishi katika jamii kama ya Ibn Taymiyyah, akaeleza kitu hichi. Kwa kuna watu ni special. Ndio yule Izzuddin Sheikh wa Mwembe Tayari alosema kwamba Allah ana waja wake, wa idha sa'alaka ibadi anni, Allah ana waja wake. Kwa hiyo kama wewe hujafikia kuwa ni mja wa Allah, pitia hawa waja wake. Ndio hawa watu khas. Hii ni sumu mbaya sana ya kisufi. Yani wewe uluzi confidence kwamba huwezi kumwabudu Mola wako, huwezi kumuomba Mola wako direct, ukamwomba Mola wako kuna watu upitie. Kwa wao ni mabwana wakubwa. Ndio maana kasida zikaimbwa, ya ba'lawi shifaa kullu kurba tanjali wa bikum ya ahla alwilaya kullu haja tanqadi. Ba'alawi ni koo tu la kialwi, au mnaona kasida za kawaida tu. Haya mambo yametengenezwa mabaya katika Uislamu. Sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema si kwa watu khas kama wanavyodai, wala am, wala wale maleiman kwamba wasiokuwa na elimu, watu wa kawaida. Hakuna aloruhusiwa kuacha kitabu na sunna akafata mwongozo mwingine. Walakin rakhasa an-nabiy fi anwa'i min al-lahw. Sikiza maneno Ibn Taymiyyah, lakini mtume ameruhusu aina ya lahu fil ars au fil urs, katika harusi, wa nahwihi, na mfano wake, kama rakhasa linisai, kama alivyoruhusu wanawake, an yadribna biduf, kupiga duf, Fil a'ras wal afrah, katika harusi na furaha. Wa amma ar-rijalu, hapa nitasoma kidogo kidogo, slow motion, au si? Wa amma ar-rijalu, ama wanamume. Wa amma ar-rijalu ala ahdi, katika zama za Mtume, lam yakun ahadun minhum, hakuna yoyote katika wao, yadhrib biduf, anayepiga dufu, wala yusaffiq, wala anayepiga makofi. Mambo ya kupiga makofi haya katika siasa, katika mipira, hakuna mambo haya. Na mfahamu wanaume hawaruhusiwi kupiga makofi. Atasfiq linnisa, mambo ya kupiga makofi ni mambo ya wanawake. Leo kwenye mipira mtu kafanya vizuri makofi, kwenye siasa kafanya mtu kaongea pointi sehemu kwenye mkutano makofi. Hakuna wema walikuwa na tabia hizo. La ilaha illallah. Hebu tujitahidini sisi salafu kuwasomesha watu dini, shekhe. Watu wako mbali sana na hii dini sahihi. Yaani ukisoma ya maneno unaona huu umma uko mbali na dini sahihi na mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema bikaf, yani kwa viganja, bal qad thabata anhu fi sahih, bali imethibiti kutoka kwa Mtume katika sahihi. Qala, amesema at-tasfiqu lin-nisaa, kupiga makofi ni kwa wanawake, watasbihu lirrijal, wa la'ana almutashabihati, na Mtume amewalani wenye kujifananisha, minan nisa'i birrijali, wanajifananisha wale wanawake kujifananisha na wanaume, Mtume amewalani walimutashabihina minar rijali bin nisa'i, na wao wanaojifananisha katika wanaume kujifananisha na wanawake pia wamelaaniwa. Walamma kana alghina'u, sikiliza maneno Ibn Taymiyyah, na ilipokuwa alghina'u, kuimba kwa ile aina isiyokubalika au muziki waweza sema hivi, wadharb biduf, na kupiga dufu, walkaf, na viganja, min amali nisai, ni katika matendo ya wanawake, ilikuwa asili yake hivyo. Kana salaf yusammuna, wanawaita salaf man yaf'alu dhalika, wanaofanya mambo hayo, min arrijali, katika wanaume, mukhannatha. Umeelewa? Si tafsiri hilo ya kwamba yule matusi mtoto yule kwa matusi, lakini yeye simeelewa. Ibn Taymiyyah anasema wenye kuimba imba, kupiga madufu, kupiga kofi, haya mambo zamani yalikuwa yakizingatiwa ni mambo ya wanawake. Kwa wenye kufanya habari hizi salafu walikuwa wakiwazingatia ni mukhannatha. Waisamuna rijala almughannin, na walikuwa wakiwaita wale wanaume wanaoimba imba makhanitha, wakiwaita makhanith. Wa hadha mashhurun fi kalami. Au Ibn Taymiyyah ni muwahabi, ni sio maneno ya Ibn Hajar al-Haytami al-Shafi'i. Muda umeisha, matingisha vichwa tu, muda umekwisha nao. Watu wamefunga leo, sio Sheikh? Allahul musta'an. Haya, kwa ujumla ndugu zanguni, jambo la kupiga dufu ni jambo ambalo limeruhusiwa kwa wanawake tu, wala halikuruhusiwa kwa wanaume. Na haya vile vile ameyataja Al-Hafidh Ibn Hajar alipokuwa akizungumza hadithi niliyotangulia kuisoma ya uharamu wa maazif. Baada ya hapo twende kwenye hatua ya arraqs, mambo ya kucheza kwa haraka haraka. Tutasoma maneno tu kidogo ya wanaochuoni. Katika maneno ambayo nitayasoma ni maneno ya ameyanukuu Al-Qadhi Iyadh kutoka katika Tartibu al-Madarik. Mmoja katika wanaochuoni anamnukuu anasema, kwa maneno ananukuu mtu anasema, kunna inda Malik wa ashabuhu hawlahu, tulikuwa inda Malik, yani Imam Malik na ashabu, yani wanafunzi wake Imam Malik, wa pembezoni na Imam Malik wamekaa. Faqala rajul, mtu mmoja akasema, min ahli Nusaibin, katika moja ya miji katika nchi za Uturuki, akasema mtu mmoja, Indana qaumun, sisi tuna watu, yuqalu lahum sufia, hawa watu wanaitwa sufia, masufi. Yaakuluna kathira, wanakula sana. Thumma ya'khudhuna fil qasaid, kisha wanaingia kwenye kasida, wanaimba kasida. Thumma yaqumun, kisha wanasimama, wayarqusun, na wanacheza. Faqala Malik, sizena al-Imam Malik, faqala Malik asbiyanun hum, au ni watoto wadogo? Yule bwana qala la. Ama janinu, ama janin, yani wenda wazimu hum? Qala la. Yule bwana akasema la, hum qaumun mashayikh, hawa ni watu mashekhe. Wa ghairu dhalika min uqala, na wasiokuwa hao katika watu wenye akili. Faqala Malik ma sami'tu anna ahadan min ahli alislam yaf'al hadha, sijasikia mtu yoyote mimi katika watu ahli alislam anafanya jambo hili. Watu waimba kasida, wakacheza, wakatupa mikono, wakayonga mabega. Tena kuna style ya kukatika bega. Kuna vyuo kule Tanga chasifiwa hicho bega lake, sio mchezo. Wengine na viuno, kuna bogi la Mtume. Sie tumeyasikia na tumeyapitia, sababu sisi tumesoma katika madrasa hizo, madufu tumepiga, nyimbo tumeimba, maulidini tumekwenda. Tena gari moja wake kwa wanaume, nyote mmepakiwa kwenye cruiser kama ya Amboni au jitinga la Amboni. Amboni mwajua watu wa katani katani, kwa hiyo wale mabwana wale wanasengine watu wa magari yao, twenda huko Bago wapi, watu wa Pangani wajua. Gari moja wake kwa waume bwana, oh mwenda maulidini. Haya mambo tumepitia, ni mambo twayajua, mambo yasiyofaa. Ahlul Islam anasema al-Imam Maliki, sijasikia kuna mtu katika Ahlul Islam afanya mambo kama hayo ya kucheza cheza. Leo wamepituka mipaka, wachomekea na kanzu kwenye viuno, wajifunga kabisa na mikanda hapa. Yani katikati ya kiuno mtu ajitia mkanda kama wa kijani, kama vile kibwebwe. La ilaha, mpaka sasa wameingilia kati wenyewe mchezo huu, sijui hivi, hii ya moto haifai. Nasikia Zanzibar sasa hivi kule imekatazwa sudufu gani hivi mchanganyiko. Njooni katika sunna, msiumbe sunna, ndio njia sawa. Na watawala achaneni na mashehe hawa wa bid'a, watawapoteza, hawako juu ya haki. Na sisi wala hatuna shida ya utawala bwana. Sisi tunataka watawala wa watu wa sunna, kama ni Waislamu sasa wawe masalafi. Halafu tupeleke dini mbele, halafu mtabakia na utawala wenu na uwaziri wenu na ukuu wa mkoa wenu, wilaya wenu. Sisi hatutaki madaraka, sisi sio makhawariji. Hatutaki viti sisi, wala hatuingii kwenye demokrasia tukawapindua watu tukafanya mapinduzi. Lakini mashehe wa bid'a wamewapoteza watu kwa kiasi kikubwa. Sheikh ameniambia muda umekwisha, kuna watu wakaa mbali.